Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ndugu zangu talabat alilmi, tumekutana tena leo katika majlisi hii insha Allah kuendelea na bayani zetu dhidi ya alhajawira alghula. Tunaendelea na bayani zetu dhidi ya hajawira. Majlisi kabla ya hii tulizungumzia alhajuri yahdimu misra wa yu'awwidhu an-nasa ba'ra. Hajuri anabomoa mji uliojengwa kwa gharama kubwa, wa yu'awwidhu an-nasa ba'ra, anawabadilishia watu, anawapa mavi ya ngamia. Ndicho alichokifanya Yahya ibn Ali al-Hajuri. Katika kitabu hichi Sheikh Arafati hafidhahullah ta'ala amejitahidi kutaja asili ya mzozo, chanzo cha mzozo na fitna ya uhajawira, chanzo cha mzozo na fitna ya uhajawira duniani. Hatuzungumzii Tanzania. Huyu ni Muadani na ni Msuudi muqim wa Saudia, anaishi Saudi Arabia na asili yake ni Muadani. Kwa hiyo anaelezea asili ya fitna ya uhajawira duniani, sio Tanzania. Na kwa msingi wa kitabu hichi utabainika uongo wa mahajawira kina Abdalla Juma Makarate hawa na kina Ame, kina Bausa na wengineo katika mahajawira wa Tanzania. Wanasema asili ya fitna ni taasisi ya Ibn Taymiyyah. Asili ya fitna ni taasisi ya Ibn Taymiyyah. Tumewauliza maswali kuhusiana na kauli yao hii, wakabaki kimya. Tukauliza, ikiwa mnasema asili ya fitna ya masalafi kugawanyika ni taasisi ya Sheikh Abul Fadhl Ibn Taymiyyah, je, mnaweza kuwaambia masalafi kwamba taasisi hii ndio iliyogawanya masalafi Kenya, taasisi hii ndio imegawanya masalafi Somalia, taasisi hii ndio imegawanya masalafi Yaman, taasisi hii ndio imegawanya masalafi Saudia, taasisi hii ndio imegawanya masalafi Algeria, Jazairi, Al-Maghrib, Sudan, bali nchi za Ulaya, kote wamegawanyika. Ni Ibn Taymiyyah. Majibu kwamba si Ibn Taymiyyah, kuna kitu kilichogawanya masalafi. Sasa ndio hichi anachokitaja Sheikh Arafat kwenye kitabu hichi.
Anajitahidi kuanza kidogo kuanzisha matukio nyuma. Shaelezea kwamba baada ya Hajuri kuzozana na kugombana na wanafunzi wenzie, kadhaya zikapelekwa kwa ahlul ilm, kadhia zikapelekwa kwa ahlul ilm kama alivyohusia shekhi wao Muqbil al-Wadi'i. Katika watu ambao walihusiwa ikiwa watashindwana Yaman wapeleke kadhia kwao, walihusiwa wapeleke kadhia kwa Sheikh Rabi'i al-Madkhali. Sheikh Muqbil aliwahusia wanafunzi wake hivyo. Kwa hiyo kadhia zikachukuliwa zikapelekwa kwa Sheikh Rabi'i. Baada ya Sheikh Rabi'i kuzidurusu, kuongea na Hajuri, kumsikiliza Hajuri hoja zake na kuzijibu, kumsikiliza Abdurrahman al-Adani na wengineo katika mashaikh wa Yaman, akawaambia nyinyi sheitani anawachezea, hakuna fitna, hakuna hizbi baina yenu. Nimesikiliza, nilichokiona ni agharadhu ash-shakhsiyya, ni mambo binafsi. Nimesikiliza maelezo yenu, nilichokiona ni agharadhu shakhsiyya, ni mambo, kila mtu ana mambo yake. Akawanasi Hajuri akakaa kimya kwenye kikao kile, hakujibu chochote, na akapewa nasaha, akaambiwa rudi ukabainishe na usiendelee kumzungumza ndugu yako. Kipindi hicho alikuwa akikusudia Sheikh Abdurrahman al-Adani rahimahullah. Aliporudi Dammaj, Yahya al-Hajuri akaanza kuongea tena, akaendelea kwa kigezo cha kwamba haifai kunyamazia batil na munkar. Sema haki, sema haki, ya fitna inapitia mlango kama huo. Sheikh Rabi akaandika barua ambayo iliwaambia, barua hii alishawahi kuiwekea muhadhara Sheikh wetu Abul Fadhli, barua kutoka kwa Sheikh Rabi, nasiha za Sheikh Rabi kwa ndugu zake wa Yaman na wanafunzi wa Sheikh Muqbil. Niliwasomea sehemu ya barua ya Sheikh al-Allama Rabi' al-Madkhali. Aliwanasihi nyamazeni. Kwanza aliwakumbusha neema walionayo ya ilmu na markazi ile na da'wa salafia ilivyoenea Yaman. Kisha akawaeleza maadui namna wanavyotamani neema hiyo iondoke. Kisha akawapa nasaha wanyamaze, kadhia zimepelekwa kwa watu wenye ilmu, wanyamaze. Hizo ndo nasaha alizowapa Sheikh Rabi. Na wakati wa barua hii ndio kipindi kile nakumbuka Sheikh Abdul Fadhil Allah mhifadhi alikuwa katika mihadhara yake akiwaambia, sisi tumenyamaza, maulama wametuambia tunyamaze. Ni barua ile. Na ni kweli masalafi wakanyamaza duniani, lakini Hajuri hakunyamaza, akaendeleza fitna. Yani kila mara alikuwa anawasha fitna, lakini Allah anaizima, anaizima, akiwasha inazima. Na kullama awqadu nara lilharbi atfaaha Allah, kila wanapowasha moto wa vita Allah anauzima. Akaenda kafikia mahali hasa Yahya al-Hajuri akaruhusu wanafunzi wake wamshambulie Sheikh Rabi kwa zile nasaha alizozitoa, wamshambulie Sheikh Rabi. Wakaandika kasai kumshambulia Sheikh Rabi al-Madkhali. Waliandika kasida kumshambulia, ndio ile kasida ya Ghurab al-Baini qad azza liqa, ewe kunguru mwenye nuksi, qad azza liqa wa ra'ayna al-wasla sa'ba al-murtaqa, mpaka mwisho, kam daqaqna al-baba illa annana ma wajadna al-baba illa mughlaqa. Wakasema walioyasema, lakini katika kasida hii ilikuwa imejaa matusi wa Sheikh Rabi. Wenyewe wakaziita ni nasaha, wenyewe wakaziita ni nasaha. Matusi yanatokana na Sheikh Rabi. Na miongoni mwa matusi yaliyotokana katika kasida hii, ameambiwa Sheikh Rabi mat'unun fi misdaqiyatihi, si mkweli, yani mat'un, amesemwa vibaya katika ukweli wake. Sheikh Rabi si mkweli tena. Akasema na ua lake limekaribia kuanguka, limekauka.
Na indahu makrun baridun, ana vitimbi baridi, ana vitimbi vibaridi, yani ni yule mtu ambaye anakuja anacheka na nyinyi alafu anawashambulia kwa chini chini. Yaghtaru bilkathra, sema Sheikh Rabi anaghurika kwa wingi. Pale Sheikh Rabi alipomtahadharisha baada ya Hajuri kusema, maana Hajuri alizungumza akasema, baada ya kupewa nasaha akaambiwa, kupewa nasaha kuhusiana na batili alizonazo, Hajuri akawa anasema maneno haya yafuatayo, anasema hadhihi da'wa nahnu walhamdu wallahi ra'ayna fiha albaraka, hii da'wa wallahi tumeona kuna baraka, waradhina bima yassara Allah subhanahu fiha min alkhair, na tumeridhia yale ambayo Allah ametufanyia wepesi katika khairi. Wala shakka, na hakuna mashaka, anna ma hasala hadhihi alalaf allati tatawafat walillahi alhamd, haya maelfu ya wanafunzi wanayokuja walillahi alhamd. Maneno haya, huu ni wingi. Hajuri anaghurika na ule maelfu ya wanafunzi wanaokwenda wapi? Damaji. Anasema walillahi alhamd illa annaha haqqun, huku kuja wanafunzi maelfu inaonyesha dawa hii ni haki. Sheikh Rabi akamwambia Hajuri, Ahlus Sunna ni wengi kuliko wewe, Ahlus Sunna ni wengi kuliko wewe. Wakaandika wakasema Sheikh Rabi anaghurika na wingi, lakini wamesahau kwamba Hajuri alikuwa anajisifia kwa wingi. Na maneno haya hata nyinyi mnamsikia Abdalla Juma akizungumza. Mamia ya wanafunzi tuko nao pale Ibn Affan, ndiye kusikia maneno haya. Abdalla Juma anazungumza maneno haya. Ndio usulubu aliokuwa nao, ndio usulubu aliokuwa nao. Sasa Sheikh Rabi akamtahadharisha kwamba Ahlus Sunna ni wengi kuliko wewe. Akasema Sheikh Rabi anaghurika na wingi. Sasa Sheikh Arafati akamletea Hajuri maneno kwa sauti yake kwamba wewe Sheikh Rabi anakutahadharisha wewe, alafu wewe unasema kwamba yeye ndo anaghurika na wingi. Wewe ulishasema maneno hayo. Ndio sababu ya Sheikh Rabi kukukemea usighurike kwa wingi, Ahlus Sunna ni wengi kuliko wewe. Na katika kanda nyingine Yahya al-Hajuri akimradi Sheikh Muhammad bin Hadi akisema udarisu alafa nas, ninafundisha maelfu ya watu, walillahi alhamdu. Wakati mwingine katika sehemu nyingine akasema aktharu min 4000 ana udarisu, nafundisha zaidi ya wanafunzi 4000. Anawaambia na nani? Anawaambia na Sheikh Muhammad bin Hadi, anawaambia na Sheikh Rabi al-Madkhali. Na kama mimi na wanafunzi wengi au wanafunzi 4000 mnao. Sheikh Rabi akamwambia watu wengi wako na Ahlus Sunna, hawako na wewe. Lakini Hajuri akajisahau jambo hilo. Na huu ndio usulubu wa mahajawira. Mahajawira mwanzo wakieneza dawa yao, kwanza wanaficha ule uhajawira wao, wanadhihirisha kwamba wao ni Ahlus Sunna. Alafu watu wengi wanakuwa hawajui, wengi awamu almuslimin, kama ilivyo kwa Mang'ombe. Amekuja Abdalla Juma anaanza kueneza uhajawira wake, hakuna kumbainisha. Wazee wa Bomang'ombe wakamdhania kheri, wakaona mashallah anazungumza sunna, kijana anasoma hadithi, anasoma aya, ni haki. Anamtaja Sheikh Albani, anamtaja Sheikh Ibn Baz. Manake watu sunna kwao ni kuwataja maulama hawa, hawajui maskini. Watu wengi wakaghurika na Abdalla Juma. Ndio maana ikafikia mahali sasa Abdalla anasema sisi tuna wanafunzi mamia ya wanafunzi, mamia zaidi ya 100, hajasema mamia, zaidi ya 100 wanafunzi. Ibn Affan anaghurika na maneno hayo. Lakini sasa watu wakianza kumkimbia Hajuri huyu, watu walipoanza kumkimbia akaanza kuleta zile aya, wa qalilu min ibadi yashkur wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Watu walipoanza kumkimbia, lakini mwanzo alikuwa anasema maneno haya alaf. Sasa maneno kama haya yatarajieni kwa Abdalla Juma Bomang'ombe sasa hivi. Sasa hivi watu wameanza kumkimbia, utaanza kusikia sasa, kwani wingi nini bwana? Wa qalilu min ibadi yasha, ataanza aya zile zile, usulubu ule ule. Anasahau kwamba alishawahi kuwatangazia watu, mimi nina wanafunzi mamia, na wanafunzi mamia. Sasa masiku yanakwenda, wanafunzi wanamkimbia, waumini wanamkimbia.
Tafikia mahali sasa ataanza kujipa kiliwazo, walaisa bibaid, na hayo si mbali, mtayasikia insha Allah. Kwa hiyo Hajuri akamtani Sheikh Rabii kwamba anahurika kwa wingi, na katika tani alizomtani akasema Sheikh Rabii ana taasub, ana ukabila. Sheikh Rabii ana ukabila, anawagawanya masalafi Yaman wa kusini na wa kaskazini, ila janubiyina wa shamaliyin, wa kusini na wa kaskazini, na wa Yaman wa Adan, watu wa kusini na watu wa shamali. Na pia katika maneno aliyozungumza huyu Yahya al-Hajuri kwa Sheikh Rabii, tuhuma alizomtuhumu na akisema kila anayemwendea Sheikh Rabii anayetoka Damaj, Sheikh Rabii anamparamia. Anna kulla man jaahu min Damaj yathubu alayhi muthub al-asad, kila anayemwendea Sheikh Rabii kutoka Damaj anamparamia kama simba anavyovamia mtu. Wayartaid alayhi, anamtikisa, anakuwa mkali. Wayataqallabu wajhahu, uso wake unabadilika. Wayadtaribu shafatahu min shiddati alghadab, Sheikh Rabii anakasirika mpaka midomo inakuwa inacheza kutokana na hasira. Hajuri huyo. Alafu akasema Sheikh Rabii ni mtu wa vitimbi, sahibul makai, ni mtu wa vitimbi. Allahu musta'an. Akaendelea katika maneno akasema Sheikh Rabii anapambana, yasaa ila faki da'wati ala hisabi taqwimi markaz farigh dha'i' fi Adan ibaratan an laflafa, amma daru alhadith bidammaj fayuqalqilu fiha. Sheikh Rabii anakwenda mbio kuidhoofisha na kuivunja da'wa Yaman, eti kwa kuimarisha markazi ambayo farigh dha'i' ambayo iko Adani huko. Allahu musta'an. Maelezo fulani amejifunga funga. Ama Darul Hadith Damaj anaidhoofisha. Na pia akasema katika lawama zake na tuhuma zake kwa Sheikh Rabii, akasema hakuna yoyote, yani wasafahu biannahu ma ahad yatihi min Damaj illa wayarji'u min indihi wa qad sara maftunan mudhabdhaban mahzuzan wa yuqallibu dhahra almijan. Hakuna yoyote anayemwendea kutoka Damaj isipokuwa anarudi ni mtu wa fitna, ni mudhabdhab, ni mtu ambaye anayumba yumba, ni mtu ambaye hana msimamo. Ni jambo la ajabu kweli kweli. Haya yote na akimpigia mfano Ali Ar-Razihi na Warashad Al-Habishi kwamba hawa walikwenda kwa Sheikh Rabii, waliporudi tayari hawamtaki tena Hajuri na nyinginezo. Tuhuma ni nyingi amezitaja Sheikh Arafati, tuhuma ni nyingi alizitaja Sheikh Arafati ambazo ametuhumiwa kwenye beti zile ya Ghurab al-Baini. Sheikh Arafati anasema walam yaktafi al-Hajuri bihadhihi al-abyati al-khabitha fi Sheikh Rabi. Hajuri hajatosheka kwa beti hizi mbaya kwa Sheikh Rabi, wala iktafa bihadha at-ta'n as-sariha, na wala as-sarih, na wala hajatosheka kwa matusi haya ya wazi. Waqad istama'tu ila madatin sawtiyya lilhajuri, nimesikia mada yani sauti, maudhui ya sauti ya Hajuri, yuqarriru fiha, Hajuri anakariri kwenye sauti hiyo anna thawrat ala dual wa ala Dammaj, kwamba yale maandamano na mapinduzi yale kipindi wanaita ile Rabiul Arabi, ile kipindi maandamano Yaman, maandamano Masri, maandamano katika Jaziratul Arab, maandamano yale Hajuri alisema yale maandamano ya kupindua serikali, wa ala Dammaji, na maandamano ya kuishambulia Dammaji, yani akaunganisha huku maulama wanapoitahadharisha Dammaji, akaunganisha na yale maandamano ya maikhwanul muslimun anapomtoa Abdullah Saleh. Inma hiya min fi'li almasuniya. Hajuri anasema hayo ni vitendo vya Freemasoni. Sauti ya Hajuri hajasingiziwa. Wale wanaoishambulia Dammaji na wale wanaoishambulia serikali ya Yaman wakimtoa kipindi kile Abdullah Ali Saleh, Ali Abdullah Saleh, wakimtoa Yaman, rais wa Yaman, wale ni mafrimasoni. Ni vitendo vya nani?
Vya masunia, vya Freemason, wanaitwa masunia. Asema wa anna alladhi ramahu bilhaddadiyya, na wale ambao wanamsema kwamba Hajuri kwamba anaenda katika mapito ya uhaddadi, yani Sheikh Rabi, kwa sababu Sheikh Rabi ndo alimwambia Hajuri, hii njia unayokwenda nayo ni njia ya mahaddadi. Hajuri akasema wale wenye kulisema mimi kwamba nimepita katika mapito ya haddadia, faqad salaka hadha almaslak, yaani maslak almasunia, na wenyewe wanaenda mapito ya mafrimasoni. Kusema Hajuri anaenda ni haddadi, wewe ni frimasoni, ni katika mafrimasoni. Wa ahzabu liqa'i almushtaraka fi Yaman, na anaenda anapita mapito yale vyama vile vinavyoshirikiana Yaman vya kiikhwanul muslimun. Kisha Sheikh Arafat akataja sauti, maelezo kutoka kwenye sauti ya Hajuri harfiyan, akinukuu kutoka kwenye sauti ya Hajuri katika kanda ambayo aliita athawaru ala daula, kufanya maandamano na mapinduzi dhidi ya daula, wathawaru ala markaz Dar alhadith bidamaj, na kufanya mapinduzi ya markaz Dar alhadith bidamaj. Hiyo ndo kanda, jina la kanda hiyo. Hajuri akasemaje? Akasema wa baadhi nasi, na baadhi ya watu, salaku hadha fi da'wati salafiyya bidhat, wamepita mapito haya haya ya maandamano kwenye da'wa salafia bidhat. Fa innahu dhahaba yujammi'u kathir, wamekwenda wanakusanya watu kadhaa, mimman huwa yantaqiduhum, miongoni mwa wale ambao wanawakosoa wao, miongoni mwa yule ambaye anawakosoa wao, wayaruddu alaihim, na anawaradi wao, wayubayin akhtaahum, yani Sheikh Hajuri anawakosoa kina Sheikh Rabi, anawaradi kina Sheikh Rabi. Sasa kina Sheikh Rabi wanakusanya watu dhidi ya Hajuri. Wayujamiu haula, anakusanya watu hawa, wa haulai na hawa, wa hadha wa sheikh fulan wa sheikh fulan wa sheikh fulan, yujamiuhum, wanakusanya sheikh fulan sheikh fulan, wayukawinu lahu aidan firqatan mudadatan lidar, wanatengeneza kikundi cha kupambana na dar, yani wanakusudia Darul Hadith bidamaj. Wakadhalika aidan yuthawiru hadha, na hawa na mfano wa hivi vile vile hawa wanafanya maandamano na mapinduzi katika haya. Wayuthawiru hadha wayuthawiru hadha, wanamhamasisha huyu na wanamhamasisha huyu. Kullu man raahu mukhalifan lana, kila wanayemuona anatukhalifu sisi, jadhabahu liqasdi al-id'af, wanamvuta kwa malengo ya kudhoofisha, waliqasdi nafsi alfikr, na makusudio ya yale yale ya zile zile fikra, alladhi yaslukuhu ahzabu liqa, zile fikra ambazo wanazifuata vile vyama vya maikhwanul muslimun, wale asili masunia, wale walikuwa wakifanya mapinduzi kule. Kwa hiyo akawaunganisha maulama na Sheikh Rabi na wengineo wote ni katika masunia. Huyo ndo Hajuri, huyo ndio Hajuri. Kaendelea, ametaja, analaumu, ikafika mahali akasema idhan hadhihi almakai, hivyo basi hivi vitimbi lazim laha min sitar, lazima zinakuwa na pazia, zinakuwa na pazia. Liyakuna waraa hadha sitar, ili vitimbi hivyo viwe nyuma ya pazia hilo. Hadha alamal wishi hadha sitar, hiyo pazia ni nini? Akisema hiyo pazia akikusudia ni yeye kuitwa Haddadi, ni pazia wanajificha mashekhe ili wamtoe Damaji, ni pazia ambalo wanajificha mashekhe ili wamtoe Damaji. Akasema kalima farigha, ni neno ambalo halina maana, ma laha asas, kalima ma laha asas, ni neno ambalo halina hata misingi, halina misingi. Fa idhan la budda ashughlu min wara'i hadha sitar, lazima wapambane wakiwa nyuma ya pazia hilo. Wa hadha aslan ma lahu qima hadha alkalam, na haya maneno hayana qima wala thamani. Ani qaula mathalan, na maanisha kauli wanaposema mathalan ndo sitari yenyewe, pazia lenyewe. Imma haddadia wa imma kadha, fa innahum haddadia wallahi innahum unas dhai'un wa nas rubbama ba'd alladhina yaquluna yarmi bihim ghayrahum wa huwa yani madha mimman tarabbaw indahu amma nahnu fala na'rifuhum wa ma nimtu ila manhajihim Wala ila fikrihim wala ila da'watihim wa na'udhu billahi min fitnatihim wa hum unasun dha'i'un. Hajuri anajitakasa sana Uhaddadia, anasema wanasema ni Haddadi sijui kadha. Hawa mahaddadia wenyewe wallahi mimi siwajui, siwajui mahaddadi ni kina nani, ni watu waliopotea huko, mimi siwajui. Bali anasema hawa mahaddadi mimman tarabbau indahu, mahaddadi wamelelewa na Rabi. Sheikh Rabi ndo amewalelea mahaddadi, akikusudia Mahmud Haddadi ni katika wanafunzi wa Sheikh Rabi, anakusudia hivyo, anakusudia Mahmud Haddadi katika wanafunzi wa Sheikh Rabi, na ni uongo, si kweli. Mahmud Haddad alikuwa anaishi Madina, na asili Madina pale kuna maulama wake Sheikh Rabi, Sheikh Abdul Muhsin Abbad, Sheikh Ubaid al-Jabiri na wengineo katika maulama wa Madina. Na Mahmud Haddad alikuwa akai kwenye darasa yoyote, bali akijiona manzila yake ni sawa na hao. Hivyo ndo alivyokuwa Mahmud Haddad. Na maneno haya ameyataja Sheikh Abu Ammar Ali al-Hudhaifi akielezea hali ya Mahmud Haddad. Sio kweli kwamba Mahmud Haddad amesoma kwa Sheikh Rabi, si kweli, si kweli. Kwa hiyo Hajuri anasema huwa Mahaddad wamelelewa kwako wewe Rabi. Wa na'udhu billahi min fitnati, tunamuomba Allah tukinge na fitna ya Haddad, nao ni watu waliopotea. Akaendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo akasema hawa wana fikra zao na wana malengo yao. Malengo yao ni kunitoa Damaji, kama vile wale maikhwanu muslimun wanapambana kumtoa Ali Abdallah Saleh katika urais. Sheikh Arafat anasema qultu la yadhuru Sheikh Rabi' hadha safa, upumbavu huu haumdhuru Sheikh Rabi'. Fa wallahi ma zada hadha safahu alhajuriya illa suqutan wa khizyan. Wallahi upumbavu huu haujamzidishia Hajuri isipokuwa ni kuporomoka na kufedheka. Na baada ya Hajuri kujibu zile nasaha za Sheikh Rabi, hajasimama ila leo, mpaka leo hajasimama mpaka leo. Aliponyanyuka kujibu, hii ilikuwa ni kanda ndefu, binafsi nishaisikiliza sautia, nishaisikiliza kanda yote. Wakati anajibu maneno haya, anazungumza maneno haya kipindi kile yule Sheikh Abdul Abbas yani anachanganyikiwa, kwa nini anazungumza, kwa nini anamzungumza Sheikh Rabi? Kwa sababu anajua madhara ya maneno ya Hajuri. Pamoja na hayo hayakumsaidia Hajuri matusi haya kwa Sheikh Rabi, hayakumsaidia Hajuri matusi haya kwa Sheikh Rabi. Baada ya Hajuri kumtukana Sheikh Rabi matusi haya, akaanza kumuelezea sasa, kama vile kumsimanga, wewe ulikuwa kadha, wewe ni shekhe mkubwa, wewe una ilmu sawa. Hajuri akaanza kusema ya Rabi'a sunna, ewe Rabi'u sunna, lisunnati wa ulumaha rijalan, lisunnati wa ulumiha rijalan yahmunaha min turahatin wa ghawail ahli albatil. Sunna ina watu wake ambao wanailinda kutokana na mambo ya uzushi na upotevu wa watu wa batil. Wayakshifuna awara almubtilin aladiya, na wanaweka wazi zile batili za watu wa batili wenye kujidai. Wa in asrafu fi da'awa, hata kama watafanya israfu katika madai, watazidi kwenye madai. Wa fil iltisaqi bi ahli sunna, na watajiunganisha na ahli sunna. Wa anta min haula'i rijal, na wewe Sheikh Rabi katika hao marijali wa sunna. Hajuri huyo anaanza kumuelezea Sheikh Rabi manzila yake, lakini ni baada ya kumuita ni masuni. Huko mwanzo ashamuita ni katika maslaki ya masunia, Freemason. Mbele sasa anaanza kuelezea wewe ni katika watu wa sunna. Anaanza kusema fa inna ahla sunnati as-salafiyin. Maneno haya ameyazungumza Hajuri kwa kinywa chake. Abdallah Juma hawezi kuwa na ujasiri wa kusoma maneno haya abadan. Na hivi ndio haki, ndivyo alivyokuwa Sheikh Rabi. Sikilizeni Hajuri anavyozungumza. Anasema fa inna ahla sunnati wal jamaa as-salafiyin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha, hakika ahla sunnati wal jamaa masalafi mashariki ya ardhi na magharibi yake, la yashhaduna annakum, wanashuhudia hakika nyinyi na Sheikh Rabi, afnaitum sinni umrikum, mmemaliza umri wenu wote, fi dhabbi ani sunna wa idhhariha, Kuitetea sunna na kuidhihirisha. Waqad qamaa Allahu bikum kathiran min ahli albid'ah, na Allah amewaangamiza watu wengi watu wa bid'a kupitia nyinyi. Washadda bikum dhuhura, washadda bikum dhahara ahli sunna, na Allah ametia nguvu migongo ya ahli sunna kupitia nyinyi. Walaqad amaddakumullahu biqudratin, Allah amekupeni neema ya uwezo mkubwa, wa taqatin ahallatkum, na uwezo ambao umekuandaeni nyinyi, lihamli liwai sunnati wa rayati tauhid, kubeba bendera ya sunna na tauhid. Washaja'atkum an tatasaddu lilbatil, na imewafanya mkawa mashujaa kwenye kupambana na batil, wa ahlihi, na watu wa batil, fi kulli majal, katika kila sehemu, biquwatin wa shaja'atin wa ilmin wasi'in, kwa nguvu na ushujaa na ilmu kubwa. Qalla an tatawafara lighairikum, mambo ambayo ni mara chache yakawepo kwa wasiokuwa nyinyi. Ni mara chache ukakuta watu wana vitu ambavyo mko navyo nyinyi. Kweli ni mauhiba, ni mauhiba Allah anampa amtakaye. Fakana min thimari dhalika aljihad wal ilm bimuallafatikum alkathira an-nafi'a, na imekuwa miongoni mwa matunda ya jihadi hiyo na ilmu hiyo ni vitabu vyenu ambavyo mmeviandika. Ni kweli Sheikh Rabi ameandika vitabu vingi sana kupambana na watu wa batil. Aba Muhammad anamuita Sheikh Rabi, anaitwa Abu Muhammad. Aba Muhammad, ewe Abu Muhammad, laqad shahara bibara'atikum fi ilmi alhadith al'aduwa al'adu qabla as-sadiq, wameshuhudia, laqad shahida, afwan, laqad shahida bibara'atikum, wameshuhudia ubobezi wenu katika ilmu, fi ilmi alhadith, katika ilmu ya hadith, al'adu qabla as-sadiq, maadui kabla ya marafiki. Maneno ya nani? Hajuri. Wameshuhudia ubobezi wa ilmu ya hadithi maadui kabla ya marafiki. Sheikh Rabi katika maulama wa hadith alkibar, sio sighar, ni katika maulama wa hadith alkibar. Ya man ansaftum musliman rahimahullah, enyi ambao mmemfanyia uadilifu Imamu Muslim rahimahullah, wa waqaftum biinsafin mutajarridina lisawabi baina alimamain Muslimin wa Daraqutni, na mmesimama kwa insaf mkipembua usawa baina ya maimamu wawili Muslim wa Daraqutni. Katika buhuthi alizozifanya alimamu Rabii Sunna rahimahu hafidhahu Allah ta'ala, ni akielezea kuhusiana na hawa maimamu wawili alimamu Muslim wa Daraqutni. Wanakattum ala nukati alhafidh wa adhartum alhikma walaqla fi manhaj alanbiya fi ad-da'wati ila Allah, na mmedhihirisha hikma na ilmu na akili kwenye kitabu chenu Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah. Sheikh Rabi alielezea kitabu Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah. Wadafa'tum 'anil mahajjati al-bayda was-sunnati al-gharra, na mmeitetea sunna kwenye kitabu Al-Mahajjatu al-Bayda was-sunnatu al-gharra, vitabu vya Sheikh Rabi. Akasema haqqan wa sidqan, kwa haki na kwa ukweli, ma zala tullabu al-ilmi yantafi'una bimuallafatikum al-qayyima, hawajaacha kuwa wanafunzi wananufaika na vitabu vyenu, wa bitawjihatikum sadida, na maelekezo yenu yaliyo sawa, wa binasaihikum al-ghaliya, na kwa nasaha zenu za ghali. Anazungumza maneno haya, amepewa nasaha Maka amezikataa, amepewa nasaha Maka amezikataa. Ndio maana wakati mwingine Sheikh Arafat anasema Hajuri kama vile anakwenda wazimu, kama kichaa. Anasema hivi mara anakuja anageuka hivi, anasema hivi mara anageuka hivi, tazani sio yeye. Anasema Hajuri akasema wa shahadatu haqqin, na huu ni ushahidi wa haki, ashhadu biha, ninaushuhudia, wa adakhiru thawabaha inda Allah ta'ala, na ninatanguliza kuwa ni thawabu mbele ya Allah. La a'rifu ahadan, simjui yoyote, kataba fi bayani dhalali alfiraq almuasira, aliandika katika kubainisha upotevu wa makundi ya zama hizi, mithla shakhsikum alkarim, mfano wa huyu ndugu yenu mkarimu Sheikh Rabi al-Madkhali. Ndo akamwambia Hajuri, acha hayo mapito unayopita ni ya kihadadi. Akayadharau, akayadharau. Lao angefanyia kazi na angejua fadhila za Sheikh Rabi kwa maneno yake haya. Akaendelea, maneno ni mengi kwa sababu Sheikh Arafat amenukuu harfiyan, amenukuu kwa harfu. Akaendelea, Akaendelea, waqad raaitu wa ara kulla salafin juhudan lakum tushkaruna alaiha fi jam'i kalimati salafiyin fi alalam alislami. Namuelezea Sheikh Rabi, kwa hakika nimeona na nimeshuhudia, ameshuhudia kila salafi juhudi zenu, tushkaruna alaiha, ambazo mnashukuriwa kwa juhudi hizo za nini? Fi jam'i kalimati salafiyin, kukusanya kuwafanya masalafi wawe wamoja, fil alami alislami, duniani kote. Waraaina juhudan khassa, na tumeona juhudi zako khassa, tabudhulunaha, mnazozitoa, fi jam'i kalimati salafiyina fi biladi al-Yaman, kukusanya masalafi Yaman. Fashakara Allahu masaakum, Allah akulipeni kwa juhudi zenu. Aliambiwa nyamaza. Yani Hajuri anashuhudia yale ambayo leo wanayapinga, wanasema Sheikh Rabi amewagawanya masalafi duniani. Yani huko duniani wanasema Sheikh Rabi ndo amegawanya watu. Abdallah Makarate hapa kwa Mang'ombe anasema Sheikh Abdul Fadhil amegawanya watu. Sasa sijui tumuelewe nani? Wale kuna wanasema Sheikh Rabi ndo kagawanya watu. Au huko Tanzania wanasema sio Rabi ni huyu. Lakini uhalisia aliyowagawanya watu ni huyu Sheikh Yahya al-Hajuri, kukataa na saa alizopewa za kunyamaza na kukaa kimya kwenye fitna. Fitna inapokuja hawaoni matulabu ilmu, wakae kimya, akadharau. Akadharau maneno aliyokuwa akiyazungumza Hajuri kwamba kukalia kimya ni fitna, kukalia fitna, kukaa kimya ni khiana, haifai kunyamazia batili. Kuna maneno akanukuu Sheikh Arafat baada ya kumaliza kukopi maneno yake, kutoa kwenye sauti yake, hajamfanyia khiana, jazakallahu khaira, akanukuu kama alivyosema Hajuri. Akasema Sheikh Arafat, aya Yahya, ewe Yahya, la tarmi ghayraka bidhaik, usiwatupie wasiokuwa wewe ugonjwa wako, usiizulie dawa Sheikh Rabi ambayo dawa yake ni ukweli, wa dinu naqi, na dawa yake ni ya dini ya safi kabisa. Fa ayu lawmin ala Sheikh Rabi, lawama gani anaelekezewa Sheikh Rabi? Hina yasbiru ala baghik, wakati aliposubiri juu ya uovu wako, albaghi, dhulma ulizokuwa ukifanya kwa ndugu zako. Alisubiri Sheikh Rabi. Watajawuzatik, na kule kupituka mipaka kwako. Wayabqa yansah man yati min almugharrar bihim wal makhdu'u bifitnatik, akawa anamnasihi kila anayemwendea katika wale waliodanganyika na nyinyi na wale waliohadaika na fitina zako. Fama taraka hujjatan, hajaacha hoja yoyote Sheikh Rabi, tunabihu wa tuqidu haulai illa qadamaha au qaddamaha lahum, hajaacha hoja yoyote ambayo ya kuwazindua na kuwaamsha watu isipokuwa aliwapa. Kila aliyoenda nayo wakileta shubha anawapa hoja Sheikh Rabi, mushafaha, kwa uso kwa uso. Hata huyu Hajuri mwenyewe pia aliwenda kwa Sheikh Rabi, hoja zake zilivunjwa mbele yake, anasema hivi, Sheikh Rabi anamjibu hivi kwa hoja. Akafikia mahali akakaa kimya. Umeelewa? Ndio. Haya, rudi ukatengeneze. Haya, akarudi huko akaanza kulipuka tena, akaanza kulipuka. Kwa hiyo Sheikh Arafat anasema Sheikh Rabi alivumilia, akawa anamnasihi kila anayemwendea katika aliyovurika na kudanganyika na fitina zako. Fama taraka hujjatan, hajaacha hoja yoyote, tunabihu, yenye kumzindua, watuqidh, na yenye kumwamsha, haulai, hawa watu, illa qadamaha lahum, isipokuwa aliwapa. Baada an ajazta, baada ya wewe Hajuri kushindwa, an muqaranati alhujjati bilhujjati fi majlisi Sheikh Rabi', Hajuri ulishindwa kuleta hoja zako mbele ya hoja za Sheikh Rabi kwenye kikao, ulishindwa wewe. Kwa sababu rujui baadhi shabab, na ikawa ni sababu ya kurudi baadhi ya vijana wengi, an manhajika almunharif, wakaacha manhaji yako iliyopinda. Baada ya kuona Hajuri amekaa kimya pale, wakaona kumbe ana hoja, wengi wakaachana na Hajuri kipindi hicho. Inma huwa liidrakihim mada quwwati alhujaj allati awradaha ash-shaykh hafidhahullah, kilichosababisha wakarudi ni kwa kuona kwao nguvu ya hujja alizozitoa Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala fi munasahatihim, katika kuwanasihi kwao, namna wakati alipokuwa akiwanasihi.
Fama kana minhum illa al-id'an wa taslim, haikuwa kwa wao isipokuwa ni kujisalimisha na kutega sikio. Haithu innahum adraku khuturata asalibi al-Hajuri, mpaka kwa namna ambayo wao walidiriki wakaona hatari ya usulubu za Yahya al-Hajuri wa ahkamihi, na hatari ya hukumu za Hajuri, wa mujawazatihi lilhaqi wal-adl, na kupituka kwake akapitiliza akaiacha haki na akauacha uadilifu. Fa Sheikh Rabi' athara fitnat al-Hajuri. Fa Sheikh Rabi' raa, Sheikh Rabi' aliona, raa athara fitnat al-Hajuri, aliona athari ya fitna za Yahya al-Hajuri fi Yaman, katika miji ya Yaman, bal wa fil alami kulli, bali aliona athari ya fitna hizo katika ulimwengu wote. Ndio maana akawa anawanasihi vijana wanaomwendea, anawanasihi vijana wanaomwendea. Akasema Sheikh Arafat akaendelea akasema, Hajuri fa al-Hajuri wa atba'uhu, Hajuri na wafuasi wake, qalu, walisema asharati alkalimat, maneno makumi ya maneno, almalia bitan, yaliyojaa matusi, wasabi walfuhsh, na matusi na maneno machafu, watakfir, na mengine yamejaa kuwakufurisha watu. Akasema kuna kitabu kinaitwa Al-Khiyanatu Da'wiyya cha mtu mmoja anaitwa nani huyu, Al-Hajuri, Abdul Hamid Al-Hajuri, Al-Khiyanatu Da'wiyya. Alisema kwenye kitabu hicho, alafu Hajuri akakipitia. Alisema kwenye kitabu hicho akiwasema baadhi ya maulama wale wanaompinga Hajuri, akiwaambia yasiruna ala tariqati shaitan wa Fir'aun wa Haman, ama shekhi wanapita njia ya shaitani na Firauni na Haman wa Ubay bin Khalaf wa kathir min al-kuhan. Hii ni takfir, hii ni takfir. Hajuri akakipitia akaona ina shida. Lakini Sheikh Arafat anasema falam yaqul ahadun minhum, hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyosema innal hajuri masuni, Hajuri ni Freemasoni, au ala tariqati almasuniya, au Hajuri anapita mapito ya Freemason, wa ahzabi liqa'i almushtarak, na vile vyama vilivyoshirikiana kule vya kiikhwan. Fahal yuqalu fi man sabara sanawati ala baghi alhajuri wa udwani annahu yasiru ala tariqati almasuniya? Je, inawezekana pakasemwa kwa mtu aliyosubiri miaka anakuwa na subra juu ya dhulma za Hajuri na uadui wake, eti leo unasema Sheikh Rabi anapita mapito ya Freemason? Amesema Hajuri maneno hayo, Sheikh Rabi anapita mapito ya Freemason. Kweli unaweza kusema maneno hayo? Lakini maulama hawajamwambia yeye maneno hayo, wenyewe walimwambia wewe unapita mapito ya watu wa bid'a, mapito ya mahaddadi, mahizbi. Hayo ndio aliyosema maulama. Hata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah Al-Wasabi alipoulizwa kwamba panasema kwamba nyinyi annakum kafartum al-Hajuri, nyinyi mmemkufurisha Hajuri, akasema wallahi ma kafarna al-Hajuri, hatujamkufurisha Hajuri, hatujamkufurisha Hajuri, na hatujasema hata siku moja kwamba Hajuri ni kafir, hatujawahi kusema. Lakini tulichokisema Hajuri ni mubtadi'un, ni mtu wa bid'a, dalun, amepotea, ameleta misingi ya bid'a ambayo hajatanguliwa na yeyote katika maulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na haya sasa Sheikh Arafati Allah mhifadhi anaanza kutaja mifano kwa nini maulama wamesema Hajuri anapita mapito ya kihaddadia. Ndio kina Haddadi ndio wale kina Mahmud Haddadi, kina Salih al-Harbi na wengineo, wale wenye mapito walifanya ghuluu, wamefanya ghuluu kwenye kuwabidaisha watu, kwenye kutoa hukumu wampitiliza. Kwa nini Hajuri ameunganishwa na Mahaddadia? Hajuri ameunganishwa na Mahaddadia baada ya kudhihirisha kwa kauli yake Hajuri maneno yale yale waliokuwa wakiyasema kina Mahmud Haddadi na kina Falih al-Harbi, yale yale. Yani baadhi ya rududi za mahajawira zinatolewa kwenye vitabu vya Sheikh Rabi akiwaradi Mahaddadi. Hajuri anasema kadha, Sheikh Rabi amewajibu akiwaradi Mahaddadia, amewajibu majibu kadha kadha, maneno ni yale yale. Miongoni mwa maneno waliokuwa wakiyasema Mahaddadi kina Mahmud Haddadi na kina Falih al-Harbi walikuwa wakisema kwamba kwanza walikuwa wakijinadi kwamba wako kwenye haki na wakiwapa tahadi maulama wote, wasema nyinyi mko kwenye batili, sisi ndio tuko kwenye haki. Maulama wote wakawa wamepinda, kina Sheikh Fauzan, kina Sheikh Ibn Baz, wote wampinda, hawa hawafai. Na Mahmud Haddad ndio wamefaa. Sheikh Arafat anasema akimzungumzia kwanza Mahmud Haddadi na Hajuri, mfanano wa Mahmud Haddadi na Hajuri, anasema inna Mahmud al-Haddadi, Mahmud Haddadi anasema bal wallahi qulta al-Haddadiyya, bali wallahi umesema kwamba al-Haddadiyya, kwamba nyinyi mnajitakasa kwamba sio mahaddadia. Inna Mahmud al-Haddadi, hakika Mahmud Haddadi mwenye kundi lenyewe lile, la yakhjalu min asalibik. Mahmud Haddadi pia lau akisikia maneno ya Hajuri anaogopa pia, anaogopa usulubu wa Hajuri. Fa anta unmudhaj ajib gharib fi da'awa alwasi'a al'arida, wewe ni mfano wa ajabu mpya katika madai ya huu Haddadia ambao mrefu kweli kweli uliompana. Walau alima Mahmud al-Haddadi bil Hajuri, lau Mahmud Haddadi angemjua Hajuri wa manhajuhu, wa manhajahu, na lau angejua manhaji ya Hajuri, la'allaqa alayhi al-amal, angetundika matarajio mengi sana kwa Hajuri. Warashahahu li'ala mansib, na angempa cheo cha juu kabisa. Fayakunu batalan min abtalihi, Hajuri angekuwa ni komando katika makomando wa Kihaddadi, sio Haddadi tu, bali angekuwa ni komando katika makomando wa Kihaddadi. Li'annahu tahadda ahla sunnati kullihim, Hajuri amewapa tahadi ahlu sunna wote kwamba wako kwenye batil, yeye ndio yuko kwenye haki. Hajuri amesubutu kusema na atahadda kullahu, na wapa tahadi wote katika ahlu sunna. Ametumia alfadh za umum ambazo hata huyu Mahmud Haddadi hajatumia alfadh hizo. Haithu qal, pale aliposema Hajuri kwenye kanda yake inaitwa Laftul Amjad au Lafatil Amjad, sijua ni inatamkwa vipi hapo, Lafatil Amjad au Laftul Amjad, lakini ni Lafatil Amjad ndio sawa, sababu ingekuwa laftu ingekuwa Lafaftul Amjad. Lafatil Amjad, kanda inaitwa Lafatil Amjad. Hajuri alisema atahaddahum kullahum, ninawapa tahadi wote. Alladhi yuridu an yuqawima ana ala alhaqi ya akhi, ambaye anataka kufananisha mimi niko kwenye haki ya ndugu yangu. Ana rafi'u ra'si fi samaa ana wa ikhwani ala alhaqi. Hajuri huyo, mimi na jamaa zangu tuko kwenye haki, wote wamekosea. Kina Sheikh Rabi, kina Sheikh Ubaid al-Jabiri, kina Sheikh Abdullah al-Bukhari, kina Sheikh Fauzan, wote wamekosea. Anasema Hajuri, anasema mimi na ndugu zangu ndo tuko kwenye haki. Maneno ambayo hata Mahmud Haddad hajawahi kusema. Katika kanda nyingine akasema ana ala alhaqi ya akhi wa rafi'u rasi fi samaa ana rafi'u rasi fi hadhihi alqadiyati wa fi ghayriha, mimi niko kwenye haki. Mimi nanyanyua kichwa saa, niko kwenye haki, nanyanyua kichwa changu juu mbinguni, mimi niko kwenye haki kwenye kadhia hii Abdurrahman Adani na nyinginezo, niko kwenye haki. Nyinginezo zipi? Zinaingia zile kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye wasaili da'wa, kuwatani masahaba, kusema sunna muadhamu wa wahyu, zote anasema yeye yuko kwenye haki, hajakosea. Hajui sijakosea. Na Allahu musta'an. Katika kanda nyingine hiyo hiyo mbele akafika akasema katika kanda Lafatil Amjad, akasema wa uqsimu billahi, ninaapa kwa Allah alladhi la ilaha illa hu, hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, annakum idha takhadhaltum an ad-da'wati as-salafiyya wa an nusratiha latadhhabuna shadhara madhar wa la tajtami'u lakum kalima, nyinyi mkiacha kuinusuru da'wati salafia. Akati asema maneno haya ni pale anapomradi Abdurrahman al-Adani. Kusema Abdurrahman al-Adani ni hizbi ndio da'wa salafia kwake, yani kuungana naye Ndio kuinusuru dawa salafia. Mkiacha kuinusuru dawa salafia, mtakwenda shadhara madhara, mtaparanganyika na hamtokuwa pamoja. Hajuri huyo akawapa tahaddi. Sasa maneno haya alishawahi kuyasema Falihul Harbi. Haya Sheikh Arafat akanukuu maneno raddi ya Sheikh Rabi kwa Falihul Harbi, akaileta kwa hapa kwa Hajuri, akithibitisha kwamba mrengo na kauli na itikadi za Hajuri ndo zile zile za kina Falihul Harbi, mahizbi, mahadadi wa wazi ambao wahadadia wao uko wazi. Sheikh Rabi alimwambia Falih maneno haya, asema ma yanbaghi an tatakallam bihadha al-uslub. Falih, haitakikani utumie usulubu huu, alladhi, usulubu ambao yushiru nnas, unawafahamisha watu, bi anna ulama almanhaj salafi wa da'watihi qad khadhalu ad-da'wata as-salafiyya wa takhallu anha, usulubu ambao unawafahamisha watu kwamba maulama wote wameitelekeza dawa salafia. Sema usulubu huo kwamba hata nyinyi mkiitelekeza dawa salafia wote, hii usulubu haufai. Eti maulama wote wameitelekeza dawa salafia na wameiacha, bal katamu alhaqa, bal unawatuhumu eti wanaficha haki, maulama wanaficha haki. Wa'lam akhi, fahamu ya ndugu yangu. Maneno haya yanaambiwa nani? Falihul Harbi. Huyu anamuita ni Hajuri wa Saudia. Huyu Falihul Harbi wanamuita ni Hajuri wa Saudia, ni yule ambaye anasema Sheikh Fauzani ni jahil. Huyu jamaa Sheikh Fauzani jahil, lajna daima majuhal. Falihul Harbi wanamuita ni Hajuri wa Saudi Arabia. Anasema haifai maneno haya ndugu yangu, anna ghayraka min alulama lam yaskutu, kwamba eti wa'lam, nafahamu anna wa'lam akhi, fahamu ndugu yangu, anna ghayraka min alulama lam yaskutu, maulama hawajanyamaza kwenye batili, wayahmaluna min humumi da'wa washabab akthara mimma tahmiluhu anta, maulama wanabeba mizigo ya da'wa na wanabeba mizigo ya umma wa vijana zaidi kuliko unavyobeba wewe. Kina Sheikh Fauzani hao wanabeba majukumu makubwa kwenye dawa kuliko unavyodhani. Wewe unaona wako kimya, wanatoa fatwa, vitu vingine wananyamaza, wasemi. Usifikiri kwamba wanafanya khiana. Sheikh Rabi anamwambia Faleh, wayualijun, na wanatibu mambo, fahum yansahun, maulama wanatoa nasaha, wayualijun, na wanatibu mambo, wayasauna liizalati shubah, na wanakupia kwenye kuziondoa shubha, sio kushambulia. Wewe Faleh unashambulia, Hajuri anashambulia, maulama wanatatua. Ndio maana kabla Sheikh Rabi hajasema chochote alimuita Hajuri, njoo. Akaenda, una hoja gani bwana? Hoja moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Zikaanza kuvunjwa moja, mbili, tatu, nne, zikaisha zote. Kuna zingine hamna. Haya, nenda katengeneze. Hivi ndivyo wanaofanya maulama, hivi ndivyo wanaofanya. Sio kila jambo nalitoa kwenye bomba, sio kila jambo linatolewa kwenye bomba. Asema wayasauna liizalati shubah, maulama wanakupia, wanakwenda mbio kwenye kuziondoa shubah, wa jam'i kalimati salafiyin, na wanakwenda mbio kwenye kukusanya kalimati salafiyin, neno la masalafi, bikulli ma yastati'un, kwa kila wanachokiweza, madiyan, ima kipesa, wa maanawiyan au kimaana. Madiyan inaingia kipesa au kitu chochote kimaada, au maanawiyan. Wa kana yajibu alaika, na ilikuwa ni wajibu juu yako ewe Falih al-Harbi, an takuna ma'ahum, uwe na nani? Uwe pamoja na maulama. Ukiona wamenyamaza nyamaza, ukiona wamesema wameishia hapa, na wewe sema ishia hapo, usipitilize, sio wajinga. Ndo maana yake, inatakikana uwe pamoja nao fi hadhihi al-umuri allati yaqumuna biha, kwenye haya mambo ambayo wanayasimamia, wayuanuna, na wanavumilia na kupambana, min almashakil, na matatizo, walmasaib, na mambo mazito, fi sabili alqiyami biha ma Allahu bihi alim, kwenye njia ambayo kwa namna wanavyopambana nayo Allah ndo anayojua zaidi. Maulama wanabeba mizigo mingi, kwa hiyo siwadharau. Wa yadullahi ma'al jamaa, Wa yadullahi ma'al jamaa, na mkono wa Allah uko pamoja na jamaa na kuwa kitu kimoja. Ina maana usijitenge na maulama, usijitenge, kuwa nao. Nusura ya Allah iko pamoja na watu walio pamoja. Wa inma yaakulu dhibu min alghanami alqasi, min alghanami alqasiya, wa inma yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, mbwa mwitu anakula kondoo aliyojitenga. Sasa Hajuri hakupata mazingatio kwenye hizi bayani alizozitoa Sheikh Rabii kumwelezea Falihul Harbi. Ni mambo yameandikwa. Hajuri akapita mapito yale yale kina Falihul Harbi, kuwashambulia maulama wote, hawa hawasemi haki, hawa hawafanyi kadha. Sheikh Rabii akamwambia hapana, si kweli maneno hayo, sio kweli. Maana muda umekwenda. Sheikh Arafat anasema qultu, nasema ad-da'watu salafia hiya Yahya al-Hajuri. Ukisikia Hajuri anasema da'wa salafia ndio yeye. Walihadha saqata al-ulama indahu, maulama wote waliporomoka, hina lam yansuruhu ala batilihi, pale ambapo hawajamnusuru kuhusiana na kadhia ya Abdurrahman al-Adani, wote wakawa kwenye batili. Fanzur ayuha al-qari, angalia ewe msomaji, ila hadhihi al-ayman al-mughalladha, hivi viapo al-mughalladha vilivyokuwa ni vizito, min hadha al-makhluq al-ajib, kwa huyu kiumbe wa ajabu. Anaapa aogopi. Ha? Na kuapa kama huku mnakusikia pia hata kwa mkarate, anaapa wallahi wallahi. Al-ayman al-mughalladha min al-makhluq al-ajib, yani viapo vizito kwa kiumbe wa ajabu, kiumbe wa ajabu. Anasema fahal ba'da hadha min bala'in wa mihan, je, kuna baada ya hii viapo hivi na msimamo huu, alafu mtu anakula viapo hivi, kuna balaa baada ya hili? Fada'watu Abi al-Hasan ila adami taqlid al-ulama'i yuraddiduha al-Hajuri mutaassiyan bi Abi al-Hasan. Yale yale ile ile dawa ya Abu al-Hasan al-Maribi, watu wakiwasikiliza maulama wanawaambia nyinyi acheni kuwafanya taklidi, acheni kuwafuata kibubusa. Dawa ile ile ndio anayoirudia Yahya al-Hajuri akimwiga Abu al-Hasan. Wa huma yuridani fi al-haqiqati isqat al-ulamai wa isqat ahkamihim wa aqwalihim al-maqrunati bil-hujaj wal-barahin. Wanasema hivyo, msiwaige, haifai taklidi. Ukisema Sheikh Rabi anasema hivyo, acha taklidi. Lakini wanachokusudia wao ni kuwaporomosha maulama na kuporomosha hukumu za maulama na kauli zao ambazo zina hujja na burhani, zina hujja na dalili. Fahiya min babi kalimati alhaqi urida biha batil, ni katika ule mlango wa mtu kusema maneno ya haki alafu anakusudia nini? Batili. Acha taklidi. Umemsomea fatwa Sheikh Rabi, anakuambia acha taklidi. Ukimsomea fatwa Sheikh Yahya al-Hajuri anakuambia masha Allah, wewe sio muqallidi wewe. Kuna tofauti gani baina ya fatwa hii na fatwa hii? Haya ni wahi, yote maneno ya watu. Lakini ukisoma maneno ya Sheikh Rabi anakuambia wewe ni muqallid. Ukisoma maneno ya Yahya al-Hajuri, masha Allah, anta ar-rajul, anta ar-rajul. Haya, akaendelea Sheikh Arafat akasema Hajuri yuko katika ukomo, yuko kilele cha juu kabisa. Hajuri, falhajuri min qimmati ra'sihi ila akhmas qadamaihi mamlu'un bil mukhalafati lil manhaj salafi. Huyu Hajuri kuanzia kichwa chake, kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo zake amejaa mikhalafa ya manhaji salafi. Yani kuanzia kichwani mpaka miguuni amekhalifu manhaji salafi mwanzo mwisho. Wa indahu bid'un, Hajuri ana bid'a nyingi, kama bayantu dhalika fi albayan alfawri, kama nilivyobainisha kwenye albayan alfawri, kitabu kile juzu ya kwanza ile, zile bid'a za Hajuri. Sasa nimebainisha huko bid'a ambazo walladhi qara'ahu ulama'un ajilla, ambazo wamezisoma maulama watukufu, maulama wakubwa. Wala ba'sa min dhikri shay'in min dhalika hatta yadhharu lilqurra'i man alladhi yafuru ala da'wati salafiyya. Hakuna ubaya nikataja tena miongoni mwa bid'a za Hajuri ili msomaji Ajue ni nani analeta vurugu kwenye dawa salafia, ni maulama au nani au ni Hajuri. Anataja tena Sheikh Arafati miongoni mwa bid'a za Yahya al-Hajuri. Kwa inshallah darasa inayofuatia tutaanzia hapa. Hizo bid'a zipi? Sawa? Tutaanzia hapa inshallah darasa inayofuata. Lakini huku tumeanza kuelezea angalau mjue fitna imeanzia wapi. Ni mtu kuambiwa nyamaza kwenye fitna. Nyamaza, hanyamazi. Na hawa watu wa namna hii ni waharibifu kweli kwenye dawa. Nyamaza, hawatulii. Wanatokezea huko kwenye uhadadia kama alivyofanya Hajuri. Kama alivyofanya Yahya al-Hajuri. Kwa hiyo inshallah tutaanzia hapa. Hizo fitna za Hajuri, bid'a za Hajuri nyingi ambazo Allahu musta'an. Na pia kwenye haya atakayotaja Sheikh Arafati itakuwa pia ni mazingatio na mafunzo kwetu sisi. Sawa? Ni mazingatio na mafunzo kwa kwetu sisi pia vijana wa kisalafi. Usije tena ukapitilizia huko kama alivyofanya Hajuri. Unaanza kuwalaumu maulama, unawalaumu, unawalaumu, mwisho unawatoa. Ndivyo hivyo inavyoanza. Bwana, mnanyamazia batili ya msemi, ndio wanaanza hivyo. Mwisho unawatoa. Na nyinyi pia watu wa bid'a. Ndio wanaanza hivyo hivyo, watu wa bid'a wanaanza hivyo, wanapitilizia huko. Kama alivyoanza Hajuri. Kwa Hajuri ameanza, muona hapa anamsifia Sheikh Rabi, anamsifia kweli. Wewe Sheikh ulifanya kadha, umepambana, umedhihirisha sunna. Leo wanaitakidi Hajuri Sheikh Rabi ni mtu wa bid'a. Kosa lake ni kumkosoa Hajuri, kumwambia Hajuri umekosea, khalas. Wewe ni mtu wa bid'a. Kwa nini hujamnusuru Hajuri? Kwa nini hujamtetea Hajuri? Hajuri amesimamia haki. Hajuri amesimamia haki yenyewe ndio ile. Kusema Mtume salama anakosea kwenye nini? Wasaili da'wa. Kuwabidaisha watu, kuwatani maulama, kuwatani masahaba, kujifananisha na mashia rawafi, kumtani Uthman bin Affan na wengineo. Hiyo ndio haki anayotaka asaidiwe. Sasa sio haki, hakuna haki ya namna hiyo. Kwa hiyo inshallah tutaendelea, tutakuja kuanzia hapa biidhnillah. Tutakuja kuanzia hapa. Qala al-Hajuri fi sharitati nasihati al-ahbab. Tutakuja kuanzia hapa. Kuna mambo hapa na muda umekwenda. Adhiniwe inshallah. Alafu turudi kwenye jambo letu la Bomang'ombe. Turudi Bomang'ombe baada ya kumaliza kusoma juzu ya pili ya kumaliza bayani yetu kusoma kitabu. Mara nyingi katika utaratibu baada ya adhana tunarudi kwenye mji wetu wa Bomang'ombe kuangalia hali ya hewa imekaaje. Kwa sababu tulipoanza bayani zetu Abdalla Makarate Magaruka alianza kutujibu na sisi tukawaambia watu wa Bomang'ombe kwamba huyu hawezi wala hana hoja katika haya anayosema. Ndio ile kipindi baada ya Ijumaa tukamfuata msikitini kule akakimbia. Yaani kubainisha kwamba hana hoja. Baada ya hapo alikaa muda mrefu kimya Abdalla Juma. Sasa akaanza kuzungumza baada ya kuona hali ya hewa inachafuka. Sijui ni mabosi walimwambia sema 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 sema, kwa sababu Abdalla Juma ana tatizo la kuwaabudu wenye pesa. Haya maneno nayatamka, Abdalla Juma ana tatizo la kuwaabudu wenye pesa. Maneno haya alitamka Sheikh Abu Naima, Allah mhifadhi. Makaratia akaja kubweka huko Bomang'ombe. Unaona? Anasema mimi naabudu watu wenye pesa. Ina maana mimi ni mshirikina.
Mpaka leo aliongea hayo maneno eti mimi ninamwabudu Isiaka. Kweli namwabudu Isiaka? Haya maneno hawezi kuyasema mtu ana akili timamu, anaelewa anachokisema nini. Tangu siku hiyo mimi nikaelewa jamaa akili yake haiko sawa. Si tumeelewana? Na hata kama akili kuna kitu kidogo kwenye akili akijanyooka, hayuko sawa kwenye akili.
Niliposikia sauti nilicheka sana. Abdalla Juma huyu unaona anakufurisha watu. Huyu ndio shehe wao huyu Sheikh Abu Naima.
Ukimwambia mtu anamwabudu mtu umemkufurisha.
Yaani kuabudu asiyekuwa Allah ni kufuru, ni shirki, yani mushriki yani.
Sheikh Abu Naima alizungumza kwa ilmu, hakuropokwa. Sawa. Abdalla Juma na waabudu wenye pesa, na hilo lipo wazi. Yeye anayemtii na kumsikiliza ni mtu mwenye pesa, hilo liko wazi. Kwani hakushikishwa mkono na Ustazi Mwanja na bosi wao? Ni nani aliwashikisha mkono? Si tajiri mwenye pesa? Haya, ombaneni msamaha. Wallahi wakaombana msamaha. Yaani huo ni ushahidi. Umeona? Alishikishwa mkono, na aliwashikisha mkono sio alimu. Ni mtu mwenye pesa. Haya, peaneni mikono. Haya, wakapeana mikono. Wakasameheana, yakaisha. Kwa hiyo anawaabudu wenye pesa. Hii kauli Sheikh Abu Naima alizungumza kwa ilmu, wala hakuropokwa kama anavyohisi Abdalla Juma. Na Sheikh Abu Naima amesoma vitabu vya tauhid na aqida, anaelewa. Na vijana ambao tunasoma nao mstawa pili tumefika kwenye mlango katika kitabu tauhid. Kwenye ile kauli ya Allah, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Adi bin Hatim alipomfuata Mtume aliposilimu akamwambia, ya Rasulullah, sisi hatukuwa tukiwaabudu, si ndio? Mtume akamuuliza swali, kwani hawakuwa wakiharamisha aliyoyahalalisha Allah na wakihalalisha aliyoyaharamisha Allah mkawa mnawatii? Wakasema ndiyo. Fatilka idhan ibadatuhum, hiyo ndio ibada yenu sasa. Kwa hiyo Abdalla Juma kule kuwatii, kuwasikiliza kwenye kila la batili wanalokuambia, hiyo ndio ibada yenyewe sasa. Sasa ni uchache wa kusoma vitabu vya tauhid. Kwa hiyo Sheikh Abu Naima alizungumza kwa ilmu. Sasa anaona mabosi wanamwambia jibu, jibu. Akaanza kujibu. Akaanza kujibu. Alipoanza kujibu Abdalla Juma akawa anatumia kitabu fulani hivi ambacho nilishawahi kuwaambia kuhusiana na kitabu hicho, kwa sababu niko navyo. Vitabu hivyo anavyotumia niko navyo. Na ile Al-Allamatu Yahya bin Ali al-Hajuri al-Muftara alayhi cha Abu Abdullah Hussein bin Mas'udi al-Jazairi, ndio akawa anakitumia kutujibu sisi bayani zetu. Akaenda Abdalla Juma, ameanza kukisomesha kile kitabu, kuna maneno fulani alizungumza yule Saidi hapa, sijui mlikuwa mna makini kwenye mazungumzo. Anambia anakijibu, kuna kitabu anakisomesha, akasema ndio, lakini amalizagi vitabu. Alisema Saidi hapa. Sasa Abdalla Juma amekwenda, kile kitabu kikamshinda, kimemshinda Abdalla Juma. Na sababu ya kumshinda ni uongo. Kwa sababu mahajawira asili dawa yao imejengeka katika kutetea uongo. Uongo. Tulimwambia Abdalla, huyo mwenye kitabu ni muongo kama wewe. Atataja fatwa ya Fauzani, ataondosha maneno kama wewe ulivyofanya Bilali, sio? Tulimkumbusha Abdalla, akahisi labda ni uongo. Alipofika kwenye nukta ile akachoka sana. Kweli yale tuliyomwambia ameondoshwa, akakuta kweli ameondoshwa. Na yeye mwanzo ndivyo alivyokariri, miaka yote yuko Boma Ng'ombe ndivyo alivyokariri. Lakini yule mtu alifanya khiana, aliondosha maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, yale min nahiyati alwahi wal balagh, waliondoa makusudi. Sasa Abdalla ile ilimvunja nguvu sana, ilimvunja nguvu sana. Akaendelea kidogo, lakini akakwama. Na nilimwambia pia Abdalla, hicho kitabu unachokisoma hawajamjibu Sheikh Arafati hata nukta moja. Walichofanya ni kumtukana Sheikh Arafati, hawajamjibu mpaka sauti ya mwisho mimi nimesikiliza kwenye kijitabu kile, alikuwa bado hajamaliza kwenye wasaili dawa, nukta ya wasaili dawa ni vikao takriban 20 na kitu, hajamaliza, ni nukta moja tu ya wasaili dawa hajaimaliza. Kwenye nukta hiyo hajaelezea wasaili dawa ni nini, hajaelezea. Kwenye nukta hiyo Abdalla Juma hajaelezea maulama wanasemaje kuhusiana na vigawanyo vya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo wamevigawanya wao, hawajaelezea. Na nilimwambia hamna, hajaamini.
Hajaelezea, yani kuna tuliwauliza hayo maswali hajayagusa Abdalla Juma. Alafu tuliwaomba wawasikilizishe watu zile fatawa za kina Sheikh Saleh Al-Fauzan. Unakumbuka maneno yetu? Jamani, wasikilizisheni watu na wenyewe wasikie, kuna wanaojua Kiarabu pia, sio kila kitu tafsiri. Wasikilizishe wasikie Fauzani amesemaje mpaka mwisho, alafu ndio uanze kuleta maneno yako. Abdalla Juma ameshindwa jambo hilo kwa sababu ni rajulun kadhab, ni mtu muongo muongo. Ha? Kwa sababu bayani hizi zimechafua hali ya hewa. Ha? Bayani zimechafua hali ya hewa kwa mahajawira. Yani wale jamaa zake pale hawamuelewi, au mabosi wameshindwa kuelewa, akamwambia bora uache tu, hatuelewi. Ha? Hatuelewi. Kwa sababu asili watu wa Bomang'ombe washaachana naye, alhamdulillah. Wameamua kuingia kwenye mambo yao sasa hivi. Hawana habari tena na Abdalla Juma. Na hilo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wamempuuza, wamempuuza. Na hana majibu ya kitabu kile. Kwa hiyo sasa ambakiza kushuka hapo Bilali anasomesha zake kama ni usulu thalatha, sijui ni mabadi mufida, sijui kitabu gani, haviishaji vile vitabu. Anasomesha miaka mingi kweli kweli. Anasomesha anaondoka zake. Yataawanuna ala matafaqu alayhi, wanasaidiana kwenye yale walioafikiana, na yale walioikhtilafiana wanapeana udhuru. Wayadhuru ba'dhum ba'dhan fi makhtalafu fihi, wanapeana udhuru kwenye yale walioikhtilafiana. Nilimwambia wamepigwa marufuku hapo kuzungumza habari ya Hajuri, akaenda kufukia kule juu Uthman bin Affan, anasema amepiga marufuku kweli, nimezuiwa mimi. Sema basi hizo bayani zako zifanyie Bilali, ndio hizo bayani zifanyie Bilali, aendelee na bayani zake zile kwenye kitabu chake kile cha uongo uongo, akifanyie Bilali kama yeye kweli ni mwanaume. Ameshindwa Abdalla Juma, ameshindwa Abdalla Juma, na hivyo ndio vimemfanya ashindwe kuendelea. Majibu hamna, halafu talbisati za kwenye vitabu mpaka zingine amezidiriki yeye mwenyewe Albatir, kukata maneno ya wanachuoni kumemkatisha tamaa. Alafu jambo lingine ni kuelezea kidogo hali ya da'wa ya mahajaru la Bomang'ombe sasa hivi. Alhamdulillah walfadlu lillahi subhanahu wa ta'ala. Da'wa ya mahajaru la Bomang'ombe ni da'watun mayita, ni da'wa mayita, imekufa, sio kwa mashehe wao wala wanafunzi wao. Da'watuhum mayita, dawa yao imekufa kabisa. Na hizi rududi na bayani, ile misimamo walionyweshwa na Abdalla Juma sasa hivi imewashinda, sasa hivi imewashinda. Utawasikia hata katika wao hawafikiani na yeye kwenye mambo mengi sana, hawafikiani na yeye. Na hii ni alhamdulillah, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza Abdalla kunyamaza, kwa sababu miongoni mwa malengo ya rudud ni kuwanyamazisha watu wa batil. Kunyamaza ni katika natija miongoni mwa natija za dawa na hizi bayani. Kanyamaza Abdalla Juma, kama walivyonyamaza kina Abu Idi, kina Ibrahim Leonard na watu wengine wa bid'a walipokuwa wakiradiwa na mashaikh wa kisalafi, walinyamaza kwa sababu hawana majibu, hawana majibu, wakakaa kimya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Abdalla Juma, kakaa kimya sasa hivi, na dawa yao inazidi kufifia, inazidi kufifia. Ile nashati waliokuwa nayo kabla ya Markaz Ibn Qayyim, nashati yao hakuna. Sasa hivi ukiwatafuta kwenye mji, kaan lam taghna bil ams, kana kwamba hawakuwepo jana. Yani utadhani kama mwaka jana mwaka juzi hapakuwepo na watu wanaitwa mahajawira Bomang'ombe. Alhamdulillah, kana kwamba hawakuwepo kabisa, wanapita tu. Ile misimamo inawashinda sasa, wengine wanaanza kusalimia watu, na Abdalla amewaambia usisalimie, wanasalimia tena, wengine wanakaribia kutupa muanaka kabisa, bali wanatamani, maana Alhamdulillah, hizo ni kheri. Na wengi wanaoelewa ni watu wa Bomang'ombe, wale ambao wanaishi hapa. Ama wale wanafunzi wanaokaa kule juu hawaelewi, kwa sababu hawatangamani na watu, hawajui yanayoendelea mjini, hawajui yanayoendelea mjini, hawajui kabisa yanayoendelea mjini. Wenyewe wanakaa kule, wamefungiwa, hakuna likizo, hakuna nini, kwa sababu wanajua akienda likizo harudi. Ha? Sisi markazi zetu watoto unamwachia likizo, anaenda na anarudi, kwa sababu anajua anachokipata markazi, sio? Anajua pale nasoma, kwa anaenda anarudi. Wao wakiwaachia hawarudi. Alhamdulillah, hii ndio dawa yao mahajara. Taabani, taabani. Makarate mwenyewe anatafuta kwa tochi Bomang'ombe. Kuna akhi mmoja alipigia simu akaniambia ameenda Zanzibar kule, akasema mimi niko tayari kufanya mnakasha na baramika yoyote. Sasa yule akhi alikuwa anamuuliza maswali, akapewa namba zangu na baadhi ya masalafi kule. Baada ya kuambiwa huyo amekimbia Bomang'ombe, huyo mdahalo huyo mjadala amekimbia Bomang'ombe, mjadala huyo amefuatwa msikitini kwake akakimbia. Yule akasema ndio hivyo, akaambiwa ndio hivyo, wewe mpigie huyu ustadhi atakwambia kakimbia huyo mjadala Bomang'ombe. Akasema wallahi siamini kama mjadala amekimbia mjadala kweli. Akanipigia nikamwambia ni kweli, wewe kama unataka kuthibitisha mpigie, mpigie alafu tuunganishe kwenye simu, tukubaliane mahali pa kukutana na Abdalla Juma, tufanye mjadala kuhusiana na uhajawira wao na itikadi zao. Yule akhi hajanirudia tena, sijui alimpigia sijui hajampigia, Allahu a'lam, lakini niliambiwa ni katika mahajawira, ila alishangaa. Alishangaa na ile ujasiri aliyokuwa nao hamna tena sasa hivi Abdalla Juma. Ule ujasiri ule hamna tena Abdalla Juma. Anaogopa, yakhafu, anaogopa sasa hivi, kimya, anaogopa. Alhamdulillah. Kwa sisi kwa haya yote haya na saha zetu tunaendelea kuwanasihi watu wa Bomang'ombe, kwa sababu hao ndio watu wetu wanaotuhusu, tunaishi nao na wazee wetu, wengine ndugu zetu. Na saha zetu kwao wasichoke kuuliza maswali na kuhoji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta haki na kujua ukweli. Wasichoke, wasichoke. Kuna akhi mmoja alikuwa anawasiliana na Abdalla kwenye simu, akamuuliza maswali. Abdalla akamwambia haya, inshallah nitaiwekea majlisi, nitakuja kuyajibu yote, kuna kitabu nitakisomesha, nitakuja kuyajibu. Sasa sijui yale maswali atayajibu lini, yaani maswali ambayo hayana majibu, na Abdalla anajua hawezi kujibu, mengine ashajibu akakosea, kama taarifu ya wasaili dawa alishajibu akakosea, hajui aslan, hajui. Rajulun miskin, hajui Abdalla Juma. Anaweka kawaidi za ajabu kwenye masala ya kiilmu, anaweka tofauti za ajabu kwenye maneno ya lugha ya Kiarabu, hajui Abdalla Juma. Na alhamdulillah mpaka mahajawira wenyewe washajua Abdalla Juma hajui, hajui chochote. Sasa sisi tunaendelea na bayani zetu, sisi tunaendelea. Kama ataweza aweke majalisi aendelee kujibu, kama ataweza, lakini aweke majlisi aendelee kutujibu, aweke majlisi aendelee kutujibu. Na kama pia ni mkweli kwenye maneno yake, akubali makutano yetu sisi na yeye, nakubali tukutane, alafu hizo hoja na hizo shubha anazozileta azilete mbele ya watu, amama rijal, sio? Hizo hoja ambazo anasema ni hoja azilete sasa mbele ya wanaume, mbele yako sasa, kama aliyofanya Hajuri wa Sheikh Rabi, leta hizo hoja zako. Akazileta pale zikavunjwa zote, akabaki kimya. Ndivyo ndekana watu wa batili wafanye kimya, akarudi. Na sasa hivi Hajuri kimya, haongei, anafundisha. Akiongea sema naonewa mimi, wananionea. Wewe unasemaje kuhusiana na Sheikh Rabi? Pengine sidhani kama maswali hayo anajibu tena sasa hivi. Kimya. Radi zimefika sehemu yake, kimya. Kwa hiyo sisi alhamdulillah, sasa zetu kwa watu wa Bomang'ombe waendelee kuitafuta haki. Na huyu Abdalla Juma Ni rajulun kadhab, mwongo, ni mtu anawababaisha. Acha nini naye Abdalla Juma, la khaira fihi wala karama, hana khairi wala hishma. Watu achane naye, watu achane naye. Ikiwa mafungamano ni dini, lakini ama ikiwa mna mambo yenu mengine ambayo sio dini, kama ilivyo mafungamano yao na mabosi wao, ni kitu kingine. Tunakusudia wale ambao wanakaa na Abdalla Juma dinan, dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza wamfikishie na saa hizi, alafu wao wanajiuliza maswali. Yaani kuna maswali niliwauliza kwenye bayani zilizopita, inatakikana watu waendelee kujiuliza maswali yale. Kwa nini Abdalla Juma miaka yote 10 yuko Bomang'ombe hajawahi kutuambia kuna sauti ya Sheikh Saleh Al-Fauzani aliulizwa kuhusiana na Hajuri akajibu? Hajawahi kusema. Hiyo haitoshi pia? Ha? Haitoshi, sio? Yaani kuna vitu tu ukae ufikirie peke yako inatosha kwamba huyu kuna mambo tulivyoanza kusema naye ndo akaanza kusema, ha, zipo tunazijua, mbona hukuzisema miaka yote? Alikuwa bado anaendelea kukusanya mtaji. Ajua nikisema hapa nitawakurupua wazee. Kwa hiyo watu wa Bomang'ombe wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala waoneshe lililo la haki. Na miongoni mwa kuoneshwa lililo la haki ni kuangalia hoja na dalili zinazotolewa kwa pande zote mbili. Wewe sikiliza, alafu pima, alafu hoji. Tunakutana nao sisi barabarani, alhamdulillah, mpaka wanatengeneza mazingira tusiwaulize maswali kwa sababu hawana majibu. Yaani ukikutana naye ukianza kumhoji anakuambia acha bwana shehe, acha bwana shehe, mimi ndugu yako, alafu ujue. Yaani ukianza tu unataka kumuuliza bwana wewe ni ajawira. Sasa hapa nitaanza kuulizwa maswali hapa. Anaanza kuomba zile kutengeneza nyudhuru. Lakini sisi tuko wazi, tuulizeni maswali, tuhoji hoji maswali. Bwana wewe unasema Hajuri anasema hivi, leta ushahidi. Tunakuletea ushahidi huu. Wewe unasema maulama wamemtahadharisha Hajuri, leta maneno ya wanachuoni haya. Wewe unasema Hajuri amekosea kwenye maneno haya na haya na haya, leta ushahidi. Tunakuletea ushahidi huu, sio? Hey, alafu akili kichwani kwako, na huo ni hoja hiyo imefika tayari, ujumbe umefika huo, ujumbe umefika. Na Waarabu wana msemo wao, wanasema arraidu la yakdhibu ahlahu. Kwenye jeshi, kabla ya jeshi kuondoka au msafara, kuna mtu anatumwa mbele kule, kuna mtu anatumwa mbele kule, anatumwa kwenda kuangalia mazingira, usalama, kuangalia sehemu zenye maji, sehemu kama kuna wanyama wakali, sehemu za hatari. Anatangulia mbele kilomita nyingi sana, alafu anarudi anawaambia twendeni pako salama. Huyu aliyetumwa huwa hasemi uongo. Umeelewana? Huyu hasemi uongo kwa sababu ni katika wao, ni rajulun amin, hasemi uongo, hawadanganyi, kwa sababu na katika watakao kwenda na yeye yumo. Kwa akienda akiwaweka mahali wakapiga kambi sehemu karibu na maadui wakaangamizwa, na yeye pia atafanyaje? Ataangamizwa. Huwa hadanganyi watu wake. Waarabu akaweka msemo, arraidu la yakdhibu ahlahu, raidu hawadanganyi watu wake. Umeelewa? Arraidu la yakdhibu ahlahu. Kwa hiyo huyu Abdalla Juma huyu yakdhibu alaikum, anakudanganyeni. Yakdhibu alaikum, ndio maana amekaa kimya, hana maelezo. Baada ya kuongea uongo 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 uongo, kakaa kimya, uongo umeisha. Kaongea uongo, uongo umeisha, sasa amekaa kimya. Sisi tunaendelea na bayani sasa. Tulitulia kidogo kuangalia hali inaendaje. Tunaendelea na bayani zetu sasa. Aamke huko alipo, in kana rajula. Aamke ikiwa nani? Ni mwanaume kweli. Hawezi, hawezi abadan. Na ndivyo haki inavyokuwa, ndivyo haki ndo wameenda hivyo mahajabira. Yale maneno ya Sheikh Muqbil nilikuwa nawasomea daima, ndo hayo sasa yanatimia. Sheikh Muqbil alikuwa na maneno anasema, alladhina yata'anuna fil ulamai, wale wenye kuwatani maulama, sayazulu Wataondoka, watazulu da'watuhum, na dawa yao itaondoka. Wayabqa alulama, maulama watabaki, hata kama wamekufa dawa yao itabaki. Abdallah amepambana makarateu, amepambana kuwaporomosha mashekhe, amepambana sana. Leo yeye ndo anaonekana kituko sasa. Ha? Leo yeye ndo anaonekana kituko. Mashekhe wanasomesha, mashekhe wanasomesha wale anaowaita majina ya ajabu ajabu. Maneno ya Sheikh Muqbil yapo na yanaendelea kuishi ya maneno haya. Kila mwenye kuwatani ahlul ilm muangalie, atapita, jambo lake litakwisha. Wale ahlul ilm watabaki, na wale wenye kusimamia da'wa waliokuwa nao ahlul ilm watabaki, itaendelea kuwepo. Na maneno mengine anasema al-Imam al-Wadi rahimahullah akisema, ma haraba ahadun ahla sunnati illa faqat, hakuna yoyote anayepambana na ahlus sunna isipokuwa anaporomoka, anaanguka. Hakuna yoyote anayepambana na ahlus sunna isipokuwa anaanguka. Kimya, hutosikia tena habari yake, habari imeisha. Yaendelee kuuza simu tu, pengine ni kheri kwake kuliko kudanganya watu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Sababu biashara ya halali, aendelee na biashara yake, aache kudanganya kwenye dini ya Allah. Aache kudanganya. Hii dini ina watu wake, ina misingi, ina maulama wake, sio? Hajuri mwenyewe alisema, sio? Inna lisunnati wa ulumiha rijalan, hii sunna na ulumu za sunna zina watu wake. Allah akasemaje? Wa anta min haula'i rijal, akimwelekezea Sheikh Rabi, na wewe ni katika hao wanaume wa sunna. Sasa makarate leo eti anapambana kumporomosha Sheikh Rabi, anamtani Sheikh Rabi mbele ya wale wanafunzi wake. Unajua huyu anasikiliza sikiliza maneno ya watu. Anasema Abdallah Juma, anasema Sheikh Arafati akimwambia kitu Sheikh Rabi harudi nyuma.
Hawa kina Barmak waliwafukuza wakaenda kule, ya sheikhana, ya sheikhana, mara kuna vitabu wanasoma, ya sheikhana, wanambebea shekha akivua viatu ameshika malapa yake, ya sheikhana, sheikhana, wamefuta viatu wameweka pale, sheikhana, sheikhana, amevaa hivyo. Akikaa kwenye darsa ndo miguu ile ile asla rukubatai ila rukubatai, ya sheikhana, sheikhana, na kitabu na sheikhana hivi. Ikaendelea mpaka kina Sheikh Rabi wakiambia Barmak akimwambia kina Sheikh Rabi arudi nyuma, ndio hiyo hiyo, na ameshachukua hiyo, ndio hivyo hivyo, na anatoa fatwa. Amehadaiwa na huyu, tumeelewana eh? Amehadaiwa na huyu, tumeelewana eh? Amehadaiwa na huyu, tumeelewana eh? Na mfano wake wale kina Yasinu hata ni sio kina nani wale makuu.
Umesikia maneno? Dawa yako itaondoka Abdallah, lakini dawa aliyolingania maulama itabaki insha Allah. Na sisi tutaendelea na bayani zetu na kuwabainisha mahajawira biidhnillah, na huku tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yutahhira biladana min arjasi alhajawira, Allah itaharishe miji yetu kutokana na uchafu wa mahajawira. Mahajawira ni wachafu, uchafu ni uchafu. Allah itaharishe miji yetu, wa biladi ahli sunnati ama, na miji ya ahli sunna yote Allah itaharishe na mahajawira. Ni watu viumbe waovu, viumbe waovu.
Kwani yani sijaelewa, yani ni suluhu kwa maana kwamba mwanzo pamoja na hao.
Tuanze na swali la ustadhi hapa. Anauliza, anasema, nimesema miongoni mwa mifano niliyoitoa kwamba Abdallah anawaabudu watu wenye pesa, yani anaweza kawa anawatii hata kwenye mambo ya haramu. Yani umeelewana? Nimemsaidia kufanya tafsiri kwa sababu hakumuelewa Sheikh Abu Naima. Anawatii hata kwenye haramu, hiyo ndio ibada yenyewe. Miongoni mwa dalili hayo, Abdallah Juma amesuluhishwa na Ustazi Mwanja. Haya maneno niliyasema na ninayasema na ninaendelea kuyasema. Alisuluhishwa, suluhu ikapita, na aliyosimamia suluhu hiyo ni rajulun ghaniyun laysa alim, ni mtu mwenye pesa, sio mtu mwenye ilmu. Akawasuluhisha kwenye dini yao. Akawasuluhisha kwenye nini? Kwenye dini yao, wakapeana mikono, wakapeana mikono baina yao.
Wakamaliza tofauti zao. Hawezi kupinga, na Abdalla hajapinga jambo hili. Bali maajabu niliyosikia anasema eti sisi tulisuluhishwa mambo ya kidunia. Anasema tulisuluhishwa mambo ya kidunia. Una muamala gani na Ustazi Mwanja wa kidunia? Hilo swali la kwanza kwa Abdalla Juma, sio? Ana muamala gani wa kidunia na Ustazi Mwanja mpaka aseme eti wamesuluhishwa kwenye dunia? Na ukiangalia rududi zote alizokuwa akimsema kwenye dini na maneno waliokuwa akiyasema, anasema bwana, nyinyi najua nyinyi ni mashehe. Amenukuu maneno ya Abdalla Juma hivyo, nyinyi wote ni mashehe, kwa hiyo hivi mnavyogombana Waislamu sijui wana ni dini, yani ni mambo ya dini. Kwani shehe wewe una shida gani? Mimi sina shida naye. Na wewe una shida gani? Mimi sina shida naye. Haya, peaneni mikono. Wakapeana mikono. Umeelewa? Wakapeana mikono. Wakapeana mikono. Tukio kama hili nilishawahi kulikataa mimi. Wakanishambulia wote. Wote walishambulia. Ustazi Mwanja na makarate wote walishambulia. Kukataa mimi kukaa. Tukio kama hili. Umeelewana? Kwa kitu kimoja dawa yao. Kitu kimoja. Wote wako dhidi ya masalafi. Wote wako dhidi ya masalafi. Wote wako dhidi ya masalafi. Na hatujaona baraa yoyote baada ya suluhu hili. Hatujaona bayani yoyote iliyotolewa baada ya suluhu hili. Kubainishia kwanza, kuwabainishia watu kwamba walikaa. Jambo la kwanza, sio? Walikaa na wakasuluhishwa. Walisuluhishwa kwenye nini? Abdalla Juma aliyomwenda wazimu sasa. Mambo ya dunia, una muamala gani wewe na Ustazi Mwanja kwenye dunia? Hamna. Hamna. Taja muamala mmoja tu mlioshirikiana naye, mkagombana kisha mkajisuluhisha. Wazee wanawasuluhisha kwenye dini. Jitihada zao wazee na wataendelea. Wamesuluhishwa kwenye dini. Kwa hiyo hawezi kukwepa jambo hilo. Kwa hiyo kwa suluhu hiyo kitu kimoja mpaka watakapotangaza. Sawa. Ama hii kusema vichochoroni mmesuluhishwa hadharani, mtekana pia kutabarra na suluhu hii, tabarra hadharani. Sio unasema kichochoroni, yani unafanya vitu alafu unakuja unasema vichochoroni. Vipi sasa? Umeelewana? Kwa hiyo ndikana kama ni Ustazi Mwanja tuwe bayani ya kuelezea hii. Bana, suluhu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hii ni makosa. Sawa. Ndio kwenye suluhu yayo alipoulizwa, wewe una shida gani? Akasema mimi sina shida. Ila hawa jamani nikienda kule hawanisalimii. Sasa hii ndio dunia hii. Mimi nikienda wale hawanisalimii. Wakasuluhishana. Lakini ndio hivyo, suluhu za watu wa batili, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yaani wamemaliza kusuluhishana pale kuwaridhisha mabosi, sio? Wameondoka pale, kila mmoja ana yake. Kama wanavyoishi Bilali pale. Wakiwa kwenye darasa kama wako pamoja. Lakini pale kuna maikhwani, wafuasi wa Ponda, kuna Kundecha, kuna makarate, wote yani. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Jambo lingine lile la Allahu musta'an. Mtihani ndo hali hiyo, lakini utafanyaje sasa? Utafanyaje? Ndo hali hiyo. Ndo hali zao. Jambo lingine kusema hichi kitabu kimekusanywa miaka mingapi? Wanasema Sheikh Arafat amekusanya miaka 7. Allahu musta'an. Nani amewaambia? Kwa nini ni wapiga ramli wale? Wametoa wapi maneno hayo? Wanasema haya maneno si kweli, kwamba Al-Bayan al-Fawri. Kwanza jina lenyewe linapingana na maelezo, sio? Ubainifu wa haraka haraka. Ameandika haraka haraka tu, akapelekea masheikh wakakipitia, akasema yalla tawanya. Na hakutawanya isipokuwa mpaka masheikh walipotoa ruhusa. Umeelewana? Mpaka masheikh walipotoa ruhusa. Kabla ya hapo mahajabi wameandika vitabu malazi wingi kuwatukana masheikh, kuwatani, kuwashambulia. Sheikh Arafat akaandika hichi, akafuatisha na kitabu juzu ya pili. Khalas, akamaliza habari yao. Wakaanza sasa kushughulishwa na kukijibu hichi kitabu. Wameandika vitabu vingi kweli kweli kujibu hichi kitabu, ambavyo nimeviona mimi ni viwili, zingine ni makala wanajibu. Kila kitabu walichoandika kujibu hakuna majibu. Hakuna mahali wamesema Hajuri hajasema maneno haya, haya ni uongo.
Wanasema amesema lakini anakusudia, wanaanza sasa. Kwa hiyo waongo kama walivyo kawaida yao, shekhe wao mwongo, watoke basi na wenyewe wakaangalie japo maraki zingine waone, ndio watajua udhaifu wa shekhe wao. Lakini akikaa hivi ndani amejifungia hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Kwa hiyo Allahu musta'an, Allahu musta'an. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wallahu ta'ala.